Sauce.
Kwanza mimi kama nywele sauce, hiyo kitu imenipea uoga sana, na nikasema oh, mimi hata Mungu akinipea pesa aina gani, kitu ya kwanza ndege Luere, sitawahi panda ndege. Kama hiyo ndio accident ya ndege, mimi sitawahi panda ndege. Na hata kama Busia ya kwetu ingekuwa hapa karibu, singekuwa naendaga na gari. Hiyo kitu imenipea uoga sana, ningekuwa natembea tu mguu. Lakini nimeshangaa accident ya ndege, mtu akianguka, accident ya ndege, mtu akianguka huwezi pona. Lakini kwa hii Kenya kuna wenye wameanguka na ndege na wakapona. Juzi hapa Murkomen ameanguka na ndege akapona. Jamaa akakuja tu kwa hospitali kama anatembea hivi, anasema umejua nimeanguka na ndege. Sasa hizi Okinogola sijui ilikuwa aje? Kumbe Murkomen anataka kuanguka, my friend. Hizi ni setup. Murkomen ndege ilianguka tu hapa, ndege ikarudi kakaa chini. Murkomen akasema ati ameanguka na ndege. My friend, mimi ndege sitawahi panda. Oh, meli sitawahi enda. Oh, vitu zote za hizi za mbio mbio sitawahi panda. Mimi nimebaki tu na baiskeli na pikipiki na pia na guide huyo driver. Usiende speed ya 70, enda speed ya 40. Kwa sababu hakuna kitu ngumu kwa hii dunia kama accident. Lakini nashukuru sana government ya Kenya kwa sababu wanatetea jina yangu, jina ya Ken. Umejua watu wengine hizi jina zingine Kamau, Njoroge, Omondi, Oduor, Ochieng wanakufanga sana. Lakini hii jina ya Ken ama nywele sauce, mwesikia mtu amekufa anaitwa Ken. Ken sasa hivi tumebaki wachache Kenya. Kuna tu Ken wa Maria, Peter Kenneth na Ken Lusaka na mimi Ken peke yangu ndio tumebaki. Kwa hivyo mimi naambia William Samoei Ruto, wakati hizi lugha zingine hizi jina zingine zinakufa, protect Ken. Ken wasikufe, Ken wamebaki wachache. Nikimalizia, unataka kuongea? Nikimalizia nasema hivi, mahali Ogolla alianguka, my friend, hata kama ni kupona, hata kama ni mimi ningekuwa kwa hiyo ndege singepona. My friend, ndege imeenda imeanguka kwa maadui wetu Elgeyo Marakwet. Hata kama angekufa baada angenyongwa tu, kwa sababu ameanguka kwa maadui, my friend. Umejua hata heri tungesema ndege imeanguka Mombasa, hapo angekuwa safe. Lakini Elgeyo Marakwet, my friend, atunaangua kwa mdomo ya simba hivi. Hiyo hata kama ni kupona, mtu angepona hapo. Ungekuwa unaanguka tu hivi, mtu aone huu ni Ogolla, Ochieng, Odhiambo, Oduor, panga. Yes, ndege haijamalizia kazi, wacha panga imalizie. Kwa hivyo sisi tunasema ndege isiende huku na Wajaluo, ndege iende huku Nyanza. Ndege ianguke Kisumu, ianguke Busia, ianguke Siaya ama ianguke Mombasa. Joe anaweza tusaidia kidogo, ama ianguke Western. Waluya umejua ni watu wa kuua. Yes, Waluya wanajua tu kukula. Kwa hivyo umejua si matusi. Kenya, umejua sahii Kenya, mahali Kenya imefika, unajua tu mtu na kabila. Ukisikia mtu ameshikwa amepelekwa jela ameng'oa macho ya mtoto, huyu ni Mkisii. Ukisikia mtu amerep msichana watu 7, huyu ni Mkalenjin. Hakuna haja ya kuulizia. Na ukisikia watu wamepigana kwa ugali, utauliza huyo ni kabila gani?
Anakuwa na heshima bwana.
Sijataja jina ya mtu.
Kuwa na heshima.
Sijaona, ngoja.
Maliza Ken, maliza.
Okay, nimesema hivi. Nimesema hivi.
Throw that statement.
Sija
We Ken, Ken, maliza bwana.
Apologize bwana.
wacha ni withdraw statement kwanza.
Apologize.
Ken, maliza, maliza.
Okay, namalizia nikisema simu nyamaze niongee.
Apologize kwanza.
Nime apologize kwa kutotaja jina ya mtu. Nimesema hivi, ukisikia mtoto ameng'olewa macho, huyo unaenda wapi? Nyinyi ndio mmesema, si mimi. Ukisikia mtu amerepu ng'ombe, hiyo ni kabila gani? Wacha wajinga. Na ukisikia wanaume 7 wamerep msichana mmoja, ni kabila gani?
Jaluo.
Sijasema, huyu ndiye amesema Mkalenjin. Alafu kitu mbaya sahi, ati Ogolla amekufa, badala tupewe ruhusa tuende kuogola tuangalie vile ndugu yetu anazikwa. Ati kuogola wanajeshi ndio wamejaa. Kwani wanajeshi, na umejua si matanga yetu Wajaluo tunapikanga ugali na pilau.
Hizo chakula zote wanajeshi ndio watakula. Mumeua ndugu yetu, wacheni sisi tuende tuzike ndugu yetu. Si hatuko kwa boma tena, mumelinda Dorea huko. Dorea kwa Nairobi. Na mimi nawaambia hivi wanajeshi, mungesaidia Ogolla, hii security yote mmeweka, mungeweka akiwa uhai huko kwa ndege. Sasa mmepeleka nini security kwake na huko ashafunikwa na nini na karatasi ni vumbi. Kwa hivyo mnalinda nini huko? Muache sasa hii tuende tufanye sherehe. Wajaluo mtu akikufa ni party after party. Ngoja wacha nimalizie. Kwa hivyo namalizia nikisema bwana watie.
Nataka kwenda kukula huko.
Nipe 1 minute.
Nataka kwenda kukula huko.
Kwa hivyo namalizia nikisema hivi, sisi kama Wajaluo sijui tulikosea Mungu wapi, kwa sababu mtu akikufa ni Mjaluo. Juzi hapa wameua Msando, huyo ni Jaluo. Magoha, na mnauona tu wenye wamesoma, na umejua replacement ya mwenye amesoma ni ngumu. Wakikuyu hawezi replace mwenye amesoma. Mkikuyu sahii amebakia kazi mbili Kenya peke yake. Sahii hata wamechoka na kuongea. Sahii wamerekodi nini Auja. Auja inaongea peke yake. Ati kuuliza ni bure, kujibiwa ni bure, kuenda na dawa ndio pesa. Sisi Wajaluo tumesoma. Na sasa mwenye amesoma, umejua Mjaluo amesoma mpaka amesoma kebini ya panya. Amejua mpaka kili ya panya imebeba nini. Huyo ndio mwenye wanaua. Lakini Mkikuyu mwenye anatangaza dawa ya mende, dawa ya panya hapa, sumu ya mende, hawaui. Kwa hivyo sisi tunasema saa hii nini, ministry yetu ile ya education, Wajaluo ndio wamesoma Kenya. Ministry yetu ya education wamechukua wamepea Mkisii. Wakisii ni watu wa kuchonga miwa ama ni watu wa kusimamia walimu? Aya, daktari amechukua amepea Nakhumicha. Mbukusu tangu lini amesoma?
Bwana wewe, bwana wewe.
Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi kama Wajaluo, our life it is in danger.
Chukua hiyo mic. Unaanza kukosa adabu.
Na tunasema hivi, mtu apewe post yenye anawezana nayo. Kama ni madaktari, pea Jaluo aongoze madaktari. Kama ni masomo, pea Jaluo. Si tunachukua Mkisii mwenye anachonga miwa. Umejua Mkisii akifika Nairobi, biashara yake anaweza fungua akiwa na 1000. Anaenda tu hata miwa unaweza kopesha na ukopeshe wheelbarrow utalipa jioni. Na Mkisii ameanza biashara. Sisi Wajaluo tuko na kazi ngumu. Mjaluo akishafika Nairobi, tuko na kazi mbili peke yake: kukuja kuongelesha microphone Jacaranda na kuvaa suti. Hata kama mtu hana pesa, tunaenda kutafuta kazi tao.
Na hapo jua kali.
Bwana, ila huo kibana.
Toka hapo.